Nimezaliwa katika mkoa wa Tanga, kijiji cha Kwalukonge Magamba, wilaya ya Korogwe, mwaka 1964 tarehe 5 mwezi wa pili. Ni mtoto wa tatu katika watoto 11 wa Mwalimu Idi Athmani au wa Mzee Idi Athmani Almasi Njeja, na ni mtoto wa kwanza wa kiume katika orodha ya watoto wa Mzee Idi Athmani.
Ulisomea wapi, labda shule ya msingi na madrasa?
Shule ya msingi nilisomea katika shule ya msingi TPC Langasani Moshi, Moshi vijijini, kwenye kiwanda cha sukari cha TPC kuna shule inaitwa TPC, shule ya Langasani Primary School. Nilichukua pale kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nikamaliza darasa la saba nikafaulu, nikaenda kusoma form 1, form 2, form 3, form 4 katika shule ya Liamungo Sekondari. Baada ya hapo sikuendelea na form 5 kwa sababu niliishia form 4. Lakini wakati huo kabla na baada ya kuendelea kusoma shule hizo, lakini nilianza kusoma madrasa, shule za dini au vyuo vya dini ya Kiislamu, dini ya asili yetu. Baba yangu alinianzisha madrasa nikiwa na umri wa miaka 3, hata kabla sijaanza masomo ya kawaida ya shule za msingi. Nimesoma nilipokuwa na umri wa miaka 3, baba akaanza kunifundisha alifu b t f j, chuo cha nyumbani kwanza. Akasoma alifu b t f j r d dal r d sin shin sad dal t d aina ghain f qaf kaf lam mim nun waw ha lam alif alif hamza ya wa salam. Kwa nikaanzia pale hiyo elimu ya awali ya dini. Basi nikaendelea. Katika kuendelea kwangu nikaendelea, nilipofikia umri wa miaka 5 nikawa nimemaliza kitabu kikubwa cha dini ya Kiislamu kinaitwa Masahafu. Nilipofikia umri wa miaka 7 nikawa nimemaliza vitabu 9 vya dini ya Kiislamu. Nilipofikia miaka 10 ndio nikaenda shule ya kawaida darasa la kwanza. Wakati nishafika na umri umekuwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo nikasoma pale, nikamaliza la 7, nikafaulu kwenda form 1, form 2, form 3, form 4.
Lakini kipindi chochote ulikuwa unahudhuria
Lakini kipindi chote hicho wakati tunasoma shule hizi za kawaida, lakini bado pia nilikuwa nikitoka shuleni naingia madrasa, nasoma dini. Basi nilipomaliza form 4, basi baba yangu akaendelea kunipeleka vyuo vya juu vya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nikapelekwa chuo cha Dhawia mjini Arusha. Nikasoma pale Dhawiani. Nikaendelea kusoma pale kama muda wa miaka 3. Baadaye nikafanya mtihani mkubwa wa taifa ambao uliwahusisha vijana 1000 zikitafutwa nafasi 100 za kwenda kusoma elimu ya juu ya nje. Basi nilipofanya mtihani ule tulifaulu watu 60, japokuwa nafasi zilikuwa zinatakiwa nafasi 100. Katika watu 60 wale mimi nilikuwa ni mtu wa tatu. Nikachaguliwa kwenda chuo cha El Katrasat Madrasat kilichoko Muscat, Oman. Nikasoma pale miaka 4. Nilipomaliza miaka 4 nikarudi Tanzania. Nichukua elimu mbalimbali pale. Niliporudi Tanzania, baba yangu akanipeleka katika chuo cha elimu dunia. Chuo cha elimu dunia kiko kule Lamu Mombasa, kinachoitwa El Taabura. Kule nako nikasoma miaka 4. Nikasoma theology kwa miaka 2, nikasoma practical kwa miaka 2.
theology ilikuwa ni ya nini?
Theology ni kusoma habari za majini, kusoma habari za uchawi, kusoma habari zingine. Unasoma kwa kusoma. Yaani unasoma bila vitendo. Unaona, theology ni elimu bila vitendo. Kwa hiyo kama unafundishwa habari ya jini Maimuna, unafundishwa kwanza lilivyo, linavyofanya kazi, uwezo wake na nguvu zake. Ukitoka hapo unafundishwa jini lingine au jinsi ya kufanya kazi, unasoma kitheology.
Kwa hiyo baada ya kusoma kwa miaka miwili theology, nikamaliza theology pale, ikabidi sasa niingie sasa nisome kwa vitendo. Ndipo sasa nikachukua ile hatua ya pili ya kwenda kusoma elimu kwa vitendo. Maana yake yale niliyoyasoma huku kwa bila kuyaona, sasa nakwenda kuyaona ili kwamba niweze kuyafahamu zaidi.
Na makundi ya majini yapo mangapi?
Makundi ya majini yako makundi matatu. Ya majini aina ya kwanza, kundi la kwanza ni majini ya mauaji. Kundi la pili ni majini ya mateso. Kundi la tatu ni majini ya tamaa mbaya. Kwa hiyo yako makundi matatu, na kila kundi linabeba idadi sawa na mwingine, inabeba aina 33 za aina hiyo za majini, aina 33 kila kundi.
Ya majini.
Kwa hiyo ukijumlisha jumla yote kundi la majini lina aina 99 za majini. Kwa hiyo 99 magawanya kwa tatu ina maana ni 33, 33, 33. Kwa hiyo unakuta kwamba ndiyo idadi ya majini.
Sasa uliposoma theory, sasa practical ikawaje
Practical ilikuwa ni hivi. Unaposoma practical kwanza, unaposoma theory, ukitaka sasa kuingia practical, yani kusoma kwa vitendo, ni lazima kwanza uhakikishwe. Kuhakikishwa kwanza ni kuna aina ya viapo unavyoapa, viapo mbalimbali, ya kwamba umekubali kwenda kusomea sasa practical au kusomea kwa vitendo, na unaelezwa madhara ya kitakachotokea kule kama ukifeli.
ukifeli?
Unaona, maanake ukifeli ile interview ya kuingia kule unakufa. Na tulienda watu 86 kufanya interview ya kuingia kule.
Na mlifanyia wapi?
Tulifanyia Lamu Mombasa.
Ni mwaka gani unakumbuka?
Ni mwaka 1984. Naona. Kwa hiyo tukanani pale tukafanya interview ya kuingia ili tusome practical. Watu 86. Sasa miongoni mwetu 80 walikufa. Tulifaulu watu 6 katika grupu letu, watu 6 tu, na mimi nikiwepo mmoja.
Na ilikuwaje? Yani mimi nataka niweze kujua kwamba ili palitokea nini mpaka watu wakafariki sana. Palikuwa na nini labda mbele yenu, kuna kitu gani ambacho kinakuwepo labda?
Ni kwamba unapopewa interview ya kuingia kule Linmich wanaita pande za chini ya nchi, chini. Naona ukisoma kwenye Biblia tunaipata kwamba wanapoita pande za chini ya nchi. Unaona? Sasa baada ya kusoma theory, unaona theory unasoma kitabu kinaitwa Falaki, ambapo tukitafuta kwenye kitabu cha Biblia tunaipata katika Isaya 47 mstari wa 13. Ile Falaki ni kitabu kikubwa ambacho ndio kimebeba zana nzima ya elimu dunia. Sasa lazima kwanza ukisome kile kitabu wakati uko theory, ukikariri vizuri na ukielewe vizuri. Sasa kwa sababu interview yako utakuja kuyarudia yale uliyoyasoma pale kwenye Falaki bila kitabu. Sasa maana yake ni kwamba ukifeli herufi moja au ukifeli kipengele kimoja unakufa. Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa katika interview ya kuingia kule kwenye practical.
Na watu sita ndio mkafanikiwa kuingia.
Watu 6 tulifanikiwa baada ya wenzetu wengi kujaribu kusoma wakafeli, atakufa. Akisoma akifeli anakufa mbele ya macho yetu, kwa sababu tayari tulishaapishwa, tunaelewa kwamba na mimi nimekaa mkao huo kwamba nikifeli na mimi nakufa. Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho kilishaingia kikakubali moyoni. Kikishaingia kitu kikakubali moyoni, maana yake uko tayari kwa lolote. Sasa na mwanajeshi anapokwenda vitani anaelewa kwamba mimi kuna kupona kuna kufa. Na mimi kwa sababu nilikubali kuisoma elimu ile, nilikubali kwamba kuna kufeli na kufaulu. Na kwa hiyo tayari nilishajiandaa kwa lolote litakalotokea.
Na mlipoingia sasa ndani, kulikuwa kuna nini mle ndani?
Okay, kuingia ndani kwanza haikuwa rahisi. Kuingia ndani ni lazima kwanza umalize kile kitabu kwa kusoma mbele ya mashahidi 14. Upande wa kulia wako 7 na upande wa kushoto wako 7. Wale ndio wanaothibitisha kwamba na mbele yako wakati unasoma kile kitabu zile aya unazosoma, mbele yako umewekewa kitu ambacho ni mti mbichi tu, unauangalia, unauface ule mti. Unapoface ule mti, yale maneno unayoyatamka unaulenga ule mti kama unausemea ule mti.
Maanake ili kuthibitisha kama umefaulu, yale maneno yatakwenda, yale maneno yanakuwa ni chombo au ni zana ya kwenda kuudhuru ule mti. Sasa kama ukifaulu kuudhuru ule mti ukapasuka au ukaanguka au ukapigwa na radi, maanake umefaulu. Na mimi ndivyo ilivyotokea. Ilipomalizia sentensi ya mwisho, mti ule ulipigwa radi, ukipigwa radi ukaanguka, mimi nikaingia ndani.
Baada ya kumaliza
Baada ya kumaliza hapo ndio nikaingia sasa kule ndani. Nilipoingia kule ndani, kuna sehemu kama nne inabidi uzipitie. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kutwifu, yani ya kwenda kutii. Yani unapewa kiapo cha utii. Utii ule unakwenda unaambiwa, bwana, utakapokwenda kuyaona haya huku, hutakiwi kuyasema kwa mtu na wala hutakiwi kumsimulia mtu. Ni siri yako na ni hazina yako. Unatoka pale unakwenda mbele yake, kituo cha pili, unakwenda kusujudu, maanake kusali. Ukishatoka kusali pale unakwenda sehemu ya tatu, unakwenda kusaini. Sehemu ya nne ni kwenda
kuna hapo kwenye kusaini, unasaini kwa biki au unasaini?
hapana, sio kusaini kwa biki. Kusaini unasaini kwa ulimi. Ulimi huu unasaini. Ya, alafu unaposaini na pia vile vile na wewe unasainishwa.
Panakuwa na karatasi labda
Sio karatasi. Kuna kuwa tuna kitu tu kama sahani vya usinia jeupe lina maji. Kwa hiyo ndio assignment yako.
unadumkiza ulimi
Unadumbukiza ulimi na unapozungusha ulimi kwa kusaini, kuna herufi zinatokea pale ambazo zile herufi ndio saini yako. Maana yake umeuapisha ulimi wako usije ukatoa siri ya shetani. Sasa ukikosea ukatoa siri ya shetani, maana yake utadhurika, na watu wengi wanadhurika kwa sababu wengi wanatoa siri wakiwa hawajajitoa kwa shetani. Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba leo nazitoa siri za shetani kwa sababu nimetoka kwa shetani. Kwa hiyo hana uwezo wa kutumia wanted yangu kunihudhuru kwa sababu niko mikononi mwa mtu mwingine ambao ni Yesu Kristo. Yeah.
na baada ya hapo
Baada ya hapo ndio tumaliza kile kipengele cha mwisho, ndio tukaingia sasa kule, ndio darasani sasa. Kufika kule chini, ni chini ya maji, ndani huko hakuna hali ya kawaida na mazingira sio ya kawaida, sio giza, sio giza.
yani mazingira ya giza
Yaani ni kwa sababu kwanza unapofanya zile process za mwanzo, unapofanya process za mwanzo pale ni kwamba unabadilishwa kiuhalisia wako. Hui kama hivi, kwa sababu nikiwa kamwili kama huu wa kwangu au wa kwako au wa mtazamaji anayetuangalia hawezi kuingia kule. Lazima katika zile process za mwanzo pale kuna badilisho unalobadilishwa kuanzia fikra, macho pamoja na mwili. Kwa hiyo unapokwenda kukamilisha pale ile hatua ya mwisho, maana wewe sio wewe tena, ni mtu mwingine. Lakini unaelewa unachokifanya na unaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio tukaenda sasa kufundishwa sasa. Kwa sasa unafundishwa kwamba bwana, ulikuwa unasoma habari ya jini Maimuna, Maimuna ni huyo hapa. Unamuita hivi, anakuwa hivi, anafanya kazi hii, anafanya kazi hii, anafanya kazi hii. Umesoma habari ya Anzura, Anzura ni huyo hapa, anafanya kazi hii, anaitwa hivi, anashughulika hivi huko duniani, anapatikana maeneo fulani, wakati wa kumuita umuite akiwa sehemu fulani. Umesoma habari ya Rohani, Rohani yuko hivi, anakaa sehemu hivi, anakuwa anaitwa kwa kitu hichi na kigezo hichi na kigezo hichi. Sasa unasoma vile vitu, unahifadhi. Bwana, kama unataka kwenda sehemu kwa kutumia muda mfupi, kutumia chombo chochote, aidha ungo au hata jani la mgomba au na nini, unatakiwa usome maneno haya hapo, unakaririshwa yale maneno. Sasa yale maneno ni kama maandiko fulani, lakini unapoyatamka kutokana na nguvu ulionayo katika ulimwengu ule, yale yanageuka kwamba ni zana. Kwa hiyo unaposema kwamba nahitaji jani la mgomba ili nipeleke Saudi Arabia, ni sawa, ni sekunde tu. Nakwenda inakuwa kama mtandao wa kompyuta au wa simu ya mkononi, kwamba nataka kupiga Marekani, sasa hiyo inafika. Kwa hiyo kule nako ni vile vile. Hakuna tofauti sana na hayo tunayoona huku. Lakini sasa yale yanafanyika katika ulimwengu mwingine.
mwingine wa giza, na kule ndio ulipolikabidhiwa majini.
Yes. Kule kwanza nimeyasoma majini. Kukabidhiwa majini ni dakika ya mwisho kabisa, kwa sababu unakabidhiwa zana za kazi, lakini pia unakabidhiwa walinzi, ni dakika ya mwisho kabisa. Unaona, ile huwezi kupewa wakati ule kule. Unaona, huwezi kupewa wakati ule kule. Kwanza utakabidhiwa kulingana na fani ulionayo, kwa sababu ile fani ndio inayokujulisha kwamba upate majini mangapi na ulikuwa Umefaulu kiasi gani yale masomo, kupata ile grade, ile grade ndio inakupa kwamba wewe unatakiwa uwe na majini kadhaa, na majini yako ni haya na haya na haya. Kwa hiyo ndio.
Wewe kwa upande wako sasa ulipewa kwa kutokana na trauma gani ambayo ulikuwa nayo?
Okay, mimi nilipewa majini, nilipewa 4004 ambayo ni katika orodha ya pili kwa ukubwa, kwa wingi, maana majini mengi. Watu huwa wanazungumza kwamba nilikuwa majini sijui milioni, hapana. Majini mengi ni 6,000.
Ndio mwisho wa majini.
Ndio mwisho wa kukabidhiwa. Mtu wote mkubwa katika ulimwengu wa giza, yule kabisa ni top, ana majini 6,000. Mimi nilipewa 4004 kwa sababu nilikuwa nimepata grade 2 ya masomo. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa niko vizuri. Nilipata kama ni pepa nilikuwa na B. Sasa B inakuruhusu kwenda popote. Inakuruhusu. Unaona? Kwa hiyo nikapata yale majini 4004 wakati nimemaliza. Yeah.
Na tuseme majini nafikiri ni roho. Sasa wanakupaje ulinzi sasa?
Okay. Majini ni roho. Majini sio vitu kama vile panya au ndege. Majini ni roho. Wanapokupa maana yake, unapiga magoti. Ukipiga magoti unasujudu. Unaposujudu unakuja kuwekewa mkono na yule mkufunzi wako, au wanaoitwa ile mkufunzi wangu au wako. Anapokuwekea mkono ule, anaita jini moja baada ya lingine, analikabidhi wewe. Watu wanasema kwamba anafuga majini. Majini huwa hayafugwi, bali ni mtu anafugwa na majini, kwa sababu majini ni zana za kazi. Unaona, anapewa zana za kazi yenyewe, yale anakutawala, sio kwamba wewe ndio unayatawala. Unayatawala wewe, wewe una uwezo wa kuliamuru kulingana na heshima uliopewa juu ya kulitumia. Huwezi ukalitumia tu hivi hivi tu kama vile kibarua, hapana. Sasa kwa hiyo nikapewa yale majini 4004, nikaambiwa haya ndiyo utakayofanyia, yatakayokulinda. Kwa hiyo yale yananilinda, na pia ndani yake kuna wanaonifanyia kazi mimi katika idadi ya majini, kwamba nahitaji kufanya kitu fulani, nahitaji kwenda sehemu fulani, nahitaji kumdhuru fulani, nahitaji kufanya, kwa ninayatuma yale. Lakini yako asilimia kubwa ya idadi hiyo yananilinda mimi nisizulike na kitu chochote ambacho ni cha adui.
Usizuluke na kitu chochote.
Kwa hiyo hata wachawi wengine walikuwa hawaniwezi kwa sababu ya kiwango nilicho nacho. Katika ulimwengu wa giza pia kuna renki. Unaona, sasa wakiona kwamba renki yako ni kubwa, na wenyewe wanakuheshimu. Ndivyo ilivyokuwa.
Na tuseme kwamba wewe walipokukabidhi hayo majini, maana nasema kwamba wengine wanasema yanakaa mwilini, wengine wanasema yanakaa juu ya dari. Sasa hem, tupe uhalisia, wewe ulivyokabidhiwa hayo majini yalikaa wapi?
Aha, majini ni roho. Zile roho ina maana zinakaa kwenye nafsi yako. Unaona, hazikai darini. Ukiona watu wanasema ana majini darini, hayo sio majini, hiyo ni mizimu. Kuna utofauti kati ya mizimu na majini. Watu wengi wanachanganya hapo kwamba ana majini yamefuga shamba, hiyo ni mizimu. Mizimu ni tofauti na jini. Jini ni malaika walioasi, si ndio? Mizimu ni ibada za watu wa zamani waliokufa, waliogeuzwa, ndio mizimu.
Ndio mizimu.
Unaona? Lakini
Nakumbuka kwamba unasema kwamba tukipiga silaha hapo kwenye mkono wako wa kulia tutaona kama vile namba. Sasa sijajua, sijaelewa hapa.
hii alama hii nilipigwa siku ya mwisho ambayo ndio namaliza, ya kuthibitishwa kwamba huyu ana grade hii. Huu muhuri uliopigwa hapa ulipigwa wa moto, na muhuri huu wa moto una maandishi 21 hapa. Ukipiga x-ray camera utayakuta. Kwa hiyo ukiyakuta yale maandishi ndio yameeleza renki yangu mimi. Ile ni renki.
Yangu. Kwa hiyo hata mtu kwa wakija waganga wachawi, si ndio? Wakati huo tukisalimiana namna hii lazima waangalie wengi. Kwa hiyo akikuta kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye, inabidi anaponisalimia namna hii, nipe mkono wako nikuna, anaponisalimia afanye hivi.
Hauchumi.
Hawezi kufanya hivi mkubwa wangu. Mimi ndio nafanya hivi kama nikiwa mdogo wake. Kwa hiyo usipofanya nimemdharau.
Usipofanya,
Sasa umemwona kamanda hapa, brigedia kamanda, na wewe nilikuruta hapo usipige saruti.
kwa hiyo ndio ilikuwa kama vile sauti yenu.
Ndio kama saruti yetu ile.
Na sasa na huo muhuri ulipigwa pigwaje? Yani nataka niweze.
Umri ulipigwa siku ya mwisho kabisa wakati wa kugraduate. Sasa nilipopigwa muhuri ni maelezo marefu kidogo.
Tunaweza tukatuambia.
Unaona? Marefu kidogo. Muhuri huu baada ya siku ya kugraduate lazima pia usome tena kama ulivyoingia. Unaona? Ukishasoma kama ulivyoingia unawekewa mti tena vile vile usomee. Ukishausomea ukafaulu, sasa kuna hali itakuja radi. Ikija radi itapiga, ikipiga ile radi itasambaratisha kile unachokisomea. Itakaposambaratisha tayari wewe utakuwa katika hali kama umezimia au umezirai. Baadaye utajikuta umeshapigwa muhuri huu. Huwezi ukapigwa ukiwa macho. Sasa ule muhuri ndio unakujulisha wewe ni nani. Kwa hiyo nilikuta baada ya kutoka kule nikasoma ile tena nikafaulu, nikapigwa ule muhuri, ndio mpaka sasa hivi umebakia kama kovu lakini lenye maandishi.
Lakini kila neno zipo 21, kila neno na kama majini mangapi?
Kila neno, kila herufi ina maana yake.
Moja ina maana gani?
Naona ina maana yake kila herufi iliyoko hapa. Unaona, herufi ya mwanzo ina maana ya mkufunzi, si ndio? Herufi ya kati ina maana ya mheshimiwa. Herufi ya mwisho ina maana ya hatari.
Maana tatu.
Maana tatu tu. Yaani nimefupisha kwamba nimechukua herufi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kuna herufi 21 na kila herufi ina maana yake.
Baada ya kuhitimu sasa ikawaje?
Baada ya kuhitimu sasa pale ndio nikatoka. Kutoka sasa nimegraduate, Rashidi nimekuwa sasa nimemaliza, ndio nikatoka mimi Mombasa nikaja Tanzania. Nilipokuja Tanzania nikachaguliwa kuwa katibu wa vijana. Nikaongoza vijana kitaifa. Baadaye nikawa sasa katika kuchaguliwa kuwa katibu wa vijana wa dini, lakini sio vijana wa chama, vijana wa dini. Kwa nikawaongoza vijana katika kanda ya mashariki ile, mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara, Tanga na Kilimanjaro, maeneo yale. Baadaye nikapasishwa kuwa katibu wa vijana wa taifa. Kwa hiyo nikafaulu. Mwaka 1992 nikiwa kama katibu wa vijana niliweza kuongoza vurugu za kuvunja mabucha ya nyama ya nguruwe Dar es Salaam.
Ni kwa nini?
Tulivunja mabucha ya nyama ya nguruwe kwa sababu kwanza imani iliyokuwa naiamini hairuhusu nguruwe. Alafu la pili ni kwamba kulikuwa na kitu tu kwamba haikutakiwa nguruwe kuonekana maeneo yao. Unaona? Kwa hiyo ikalazimu sasa sisi kama vijana tupewe kazi hiyo, kwamba hakikisheni mabucha ya nyama ya nguruwe hayawi jirani na mabucha mengine. Kipindi kile mabucha yalikuwa yanakaribiana karibiana. Sasa maeneo ya Manzese, maeneo ya Manzese Argentina pale, Manzese Tandale, kulikuwa na mabucha ya ng'ombe, ya nguruwe, ng'ombe, nguruwe. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni kero. Kwa hiyo tukatafuta sababu, sababu ikakamilika, tukafanya vurugu zile, serikali ikatukamata, tukawekwa ndani. Baada ya muda kesi ile ikafanywa tu kidiplomasia, tukaachiwa. Lakini bado nilikuwa na mwamko wa kuhakikisha nafanya kile nilichotumwa nikifanya. Na
Na unakumbuka matukio mangapi ambayo uliyafanya kipindi upo katika utawala huo wa vijana?
katika utawala wa vijana nakumbuka Tukio la kwanza ni hilo la kwanza, tukio la kwanza ni la kuendesha mihadhara. Mihadhara ile ya kusema Yesu sio mwana wa Mungu tuliifanya sana katika Tanzania hii, hata Tabora hii nadhani tulifika mara nyingi. Kwa hiyo lile lilikuwa tukio la mojawapo.
Na miadhara ilikuwa inalenga nini hasa?
Mihadhara ilikuwa lengo lake sana ni kudhoofisha Ukristo na kuchallenge Ukristo. Ni sana sana ni kudhoofisha, sana sana kuua. Kwa sababu mihadhara ilikuwa hailengi kumfundisha mtu dini ya Kiislamu, bali ilikuwa inalenga kumwambia Mkristo amepotea alipo. Kwa sababu mihadhara asilimia kubwa tulikuwa tusomi Qur'ani, tulikuwa tunasoma na Biblia. Kwa hiyo tulikuwa tunaiona Biblia ndio imekosewa. Ndio maana ya mihadhara.
Tuseme kwenye miadhara hiyo hamna changamoto yoyote ambayo mlipata kwa Wakristo?
Tumepata changamoto nyingi sana, nyingi mno. Tukakutana na Wakristo ambao wengine ni wana nguvu za Mungu. Kwa unaweza kukuta kwamba mnaweza kupata matatizo, kuna wakati mwingine vurugu zinatokea, wale wanaokasirika ambao wanashindwa kuvumilia. Changamoto zilikuwa nyingi sana, nyingi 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 sana.
Katika changamoto gani ambayo wewe unaona kwamba hii changamoto kwa kweli mimi ilinitesa kwa upande wangu?
Moja wapo ambao naikumbuka ni mhadhara tuliofanya pale Michungwani Tanga. Tulifanya mhadhara wa siku 10. Mhadhara ule mimi nikiwa kiongozi, tukawa tumeweka mhadhara wa siku 10 kwa ajili ya kuchallenge Ukristo. Sasa kilichotokea pale ni kitu ambacho kila mmoja hakukitegemea. Hakutokea ngumi, wala zikutokea mawe, wala ikutokea vita. Bali tu siku ya 7 ya mhadhara ule walishuka vijana watatu, hatujui wametoka wapi. Walipokuja pale wakaomba nafasi ya kuuliza swali, tukawapa. Tulipowapa nafasi ile ya kuuliza swali, ile mmoja wapo kijana namkumbuka kabisa anaitwa Francis, akasema, je, wahubiri, mlipoanza mhadhara huu si mliomba? Kaambia ni kweli tuliomba. Je, na mimi kabla sijauliza swali mtaruhusu niombe? Sasa na sisi bila kujua tukamruhusu. Tukamwambia omba. Sasa alipoanza kuomba, kwa kweli ninachoweza kusema kabisa hili kwa macho yangu nilishuhudia, ambacho ni mojawapo ya kitu ambacho kiliniweka swali moyoni mwangu. Yaani alipokuwa anaomba, wenzangu wale niliokuwa nao pale, mmoja mmoja alikuwa ameshikwa na tumbo la kuharisha wakati anaendelea kuomba. Yule ameanza wa kwanza akaniomba ruhusa nikampa aende chooni. Akaja wa pili akaniomba ruhusa nikampa. Akaja wa tatu akaniomba ruhusa nikampa. Akaja wa nne akaniomba ruhusa nikampa. Sasa mpaka watano. Sasa katika sita sibakia mimi sasa. Kwa hiyo kilichotokea pale sasa mimi sasa kwa sababu ni kiongozi nikasema ina maana na mimi niende chooni. Kitu hicho kama hicho kwa kweli kikawa kwangu sio kizuri.
Na wewe ukasikia tumbo linakuvuruga.
Tumbo lilikuwa linavuruga kwa mbali. Sasa nikaona na mimi lazima nitaunga foleni kule. Kilichonifanya mimi nilitoroka pale.
Tuseme na watu wanawaangalia, hamna chochote walichowaambia.
Watu walituona. Walikuwa wanazungumza, kijana mmoja alikuwa anazungumza anasema, kwanza anasema, hey, leo mmekutana walokole hao. Hao ndio walokole hao. Sasa tukashangaa nini kimetokea kwa kweli. Maneno yalikuwa ni mengi, mimi ikabidi nitoroke, nikaenda barabarani, nikasimamisha gari, roli, nikalipanda karudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, taarifa zikafika kwamba Rashidi nimetoroka muhadhara. Naona walipopata taarifa ile wakaniambia kwamba wakanishusha cheo. Sasa haina shida.